Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Sogea hapo karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jina langu ni Hulda Swai.
Amen.
Ni mshirika wa mahali hapa. Nimejoin kanisa hili mwaka 2015. Nilikuja nikiwa nimegubikwa na huzuni, na mimi sikujua kama huzuni ni mlango, na nilikuwa nimezoea makanisa ya kiroho, lakini haya makanisa ya kidini na kiroho pamoja. Kwa hiyo hakuna kufunguliwa, hakuna mambo ya kuongelea juu ya huzuni. Kwa hiyo nikawa nimekuja na huzuni, na mpaka nafikia level ya kumwambia Mungu, kwa nini nakaa hapa duniani na huzuni namna hii na nakupenda hivi? Si unichukue tu nije mbinguni nikusaidie. Lazima kuna kazi naweza nikafanya mbinguni. Unaona ile picha, hao watu wawili ni mimi.
Huyo wa kushoto hapo, angalia alivyokuja, alivyokuwa amechoka. Pe Yesu makofi kwa ajili.
Sasa kwa mafundisho ya madhabahu haya na kwa upendo wa askofu na upendo wa Pastor Lucky na mama askofu, walinipa upendo wa ajabu na upendo wa washirika wenzangu ukanifanya nikarudia hali ya kawaida, nikaanza kuona furaha katika kumpenda Mungu. Ile furaha
Amen.
Amen.
ya Mungu ambayo iko kwenye Zaburi ya 51 ikanijaa, na mkiniona nacheza mnafikiri labda sijui nimechanganyikiwa. Nampenda Mungu na hiyo furaha ambayo ninayo ndani yangu sikutegemea naweza nikaipata.
Yes.
Kumbe unahitaji madhabahu sahihi, unahitaji neno ambalo linatoka kwa Mungu, unahitaji watumishi ambao watakukumbatia. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Teo Peter, nimetoka Moshi.
Karibu.
Mwaka jana nimekuja kutoa ushuhuda mahali hapa mwezi wa kwanza, Mungu alivyonitendea toka nilivyoingia katika kanisa hili.
Sawa.
Nitaanzia hapo kutoka kwenye huo ushuhuda jinsi Mungu alivyonitendea tena. Nilishuhudia kwamba nilitokewa na nyama sehemu za siri iliyotengenezea uvimbe mkubwa tumboni ambao ulikuwa unanipelekea kutolewa kizazi.
Kweli.
Hatimaye baada ya kuja hapa nikapona, nikawa mzima.
Amen.
Baada ya hapo nilipopokea uponyaji, sikuja kutoa sadaka ya shukrani. Nikapata amani kwamba kwa sababu nimepona ule uvimbe na nimepona pia kutolewa uponani kizazi, nikajua Mungu atanipa tu mtoto kwa vyovyote vile. Nikatulia, sikutoa ushuhuda. Nimekaa miezi 9 nikawa sijabeba ujauzito tena. Nipo hapa kanisani, askofu akaongea madhabahuni kwamba Mungu amesema na yeye kwamba kuna watu wanatendewa muujiza alafu hawataki kutoa ushuhuda, ni wakisubiria watendewe na mwingine. Nikajisemea moyoni, mbona ni mimi au ndo maana sipati ujauzito tena? Baada ya hapo nikatubu, nikamwambia Mungu, naomba nisamehe, nitakuja kushuhudia, nitoe na sadaka ya shukrani. Nilipotubu vizuri kutoka rohoni, Mungu akanijalia nikashika ujauzito. Niliposhika
Ukashika kale ujauzito baada ya toba. Oh.
ujauzito tena ile roho ikaniingia, nikasema kwa sababu nimebeba ujauzito, acha nisubiri nijifungue mtoto alafu niunganishe ushuhuda. Nikishuhudia nani Mungu alivyoniponya uvimbe, nitashuhudia Mungu amenipa mtoto. Nikatulia tena. Nilipotulia mimba ikafika mwezi mmoja na nusu ikaharibika tena.
Basi mimba ilivyoharibika, roho ikaniuma sana sana sana, nikahisi kujutia mno, maana nimekaa muda mrefu bila kuzaa, watoto walikuwa wanafia tumboni, mimba zinaharibika, yani mpaka mtaani watu walikuwa wanajua sitazaa tena. Basi baada ya hapo mimba ilivyoharibika nikatubu, nikasema, mume wangu akaniambia usibebe tena mimba kwa sababu ya hizo changamoto na kizazi kitakuwa kimeshachoka. Tukakubaliana tusibebe tena. Nikasema lakini nitaenda kushuhudia kwa haraka sana. Sasa nikitaka kuja kushuhudia, nikiangalia umati wa watu, nipo nitasimamaje hapo mbele, nianze kueleza, nikawa naogopa. Lakini siku moja nilitoka nyumbani nikanuia kwamba naenda kushuhudia. Nimefika hapa nilikuwa nimekaa pale, nikasema wakitaja tu wenye ushuhuda nitakimbia mbele. Kweli askofu akawa ametaja tu, nikaja nakimbia mbele bila hata aibu yoyote. Basi nilipofika hapa nikashuhudia, niliposhuhudia nikatoka na amani vizuri kabisa. Nimekaa kama wiki mbili nikajihisi mjamzito. Nikamwambia mwenzangu mimi najihisi kama mjamzito, kwenda kupima nikaonekana nina mimba. Toka hapo nilikuwa nikibebaga mimba, nitaingia kwenye siku zangu, mimba inafika saa zingine mwezi mmoja na nusu inatoka. Kwa hiyo tukawa tuna hofu kwamba itarudia lile tatizo, lakini sikupata shida yoyote mpaka ilipofika miezi 9 nikajifungua mtoto wangu huyu hapa.
Wow. Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Princess.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Umekaa muda gani bila kupata mtoto?
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 16 yuko form 4, wa pili ndio huyu hapa.
Wa pili ndio huyu.
Ndio.
Kwa hiyo wa kwanza yuko form 4, umejaribu kupata mimba nyingine inaharibika inaharibika, ndio hivyo.
Ndio, walikuwa wanafia tumboni, ukibeba wanafia tumboni, ukienda KCMC wanakwambia huna shida yoyote. Baada ya hapo shetani akaamua kunipa ugonjwa kwamba uvimbe kwenye kizazi, kukatokea uvimbe mkubwa na nyama ambayo ilipelekea kwenye mlango wa kizazi. Ndio.
Lakini leo Mungu aliondoa ule uvimbe, ukaja ukashuhudia, na Mungu amekusaidia sasa mimba kuharibika zikaondoka. Leo na mtoto mzuri yuko hapa baada ya miaka 16. Mpe Yesu wetu makofi kabisa.
Clap for our Jesus Christ. After 16 years now she have a child.
Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Autunze uzao wako, autunze na mume wako, na apanue uchumi wenu ili muwalee watoto mkawe nyumba yenu yenye furaha.
May he keep your generation and your husband and expand your finances.
Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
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 Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa kupitia mtumishi wa Mungu baba yetu, ili kwamba niweze kuleta ule ushuhuda wa mambo makubwa makuu ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yangu na katika familia yangu. Ninakumbuka kwamba nilikuja mahali hapa 2010 mwishoni, ndipo nilipokuja nikiwa maisha yangu yamefungwa sana. Na maisha yangu yalipokuwa yamefungwa, yalifungwa na mambo makuu kama matatu. Jambo la kwanza lilifungwa na roho ya ulevi, na jambo la pili lilifungwa na roho ya uzinzi, na jambo la tatu lilifungwa na roho ya umaskini. Kwa hiyo shukrani zangu za kwanza mbele za Mungu ni kwa ajili ya neema ya wokovu ambayo amenipa.
Glory to God.
Na ni mambo makubwa kwa upande wa maisha yangu, kwa sababu neema ya wokovu ni kitu kikubwa sana ndani ya maisha ya mtu, kwa sababu ulevi na uzinzi ni roho zinazotokana kwenye na familia zetu. Kwa hiyo zile roho za asili ni roho zinazomng'ang'ania mtu. Kwa hiyo baada ya Mungu kunipa neema ya wokovu kupitia madhabahu hii, Mungu aliendelea kunifungua hatua baada ya hatua mpaka hapo nilipofika ninasema hakika Mungu ni Ebeneza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimesema nilikuwa nimefungwa na roho ya umaskini. Hiyo roho ya umaskini ilinifunga kwa kipindi kirefu. Nilipokuja ninakumbuka nilikuwa ninalipwa kama sikosei kama 200,000 na kitu, ndio kazi nilikuwa ninafanya ninalipwa. Pamoja na hilo, hizo fedha kidogo nilizozipata zilikuwa zinaishia kwenye ulevi na kwenye wanawake. Ukisafiri ukipata allowance ya safari, ukipata tipu, kwa sababu nafanya kwenye soko la utalii, hizo fedha zote zinakuwa zinaishia kwenye hayo mambo. Lakini baada ya Mungu kunileta kwenye hii madhabahu na kuniweka chini ya mtumishi wa Mungu, kama vile Mungu anavyosema hii madhabahu ni madhabahu ya kujenga maboma, Mungu alianza kuibadilisha historia ya maisha yetu, mimi na mke wangu na mtoto wetu tuliyekuwa naye. Ndani ya huo mwaka 2011, nimekuja 2010 mwishoni, 2011 kuanzia mwezi kama wa 5 nilibadilishwa nafasi ya kazi nikawa manager.
Katoka kulipwa 200,000 ukaanza kulipwa 500,000 na kuendelea. Ni muujiza mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jingine, tulikuja mahali hapa hatukuwa na nyumba, hatukuwa na chochote. Mimi kwa ajili ya hali ya ulevi na hali ya ujeuri niliokuwa nao, nilikuwa siwezi kukaa kwenye nyumba za watu. Ukinisumbua ninaondoka. Kwa hiyo kwa ndani ya mwaka kama mmoja, miaka miwili, nilihama zaidi ya nyumba 4. Lakini baada ya kuja hapa 2011, 2012 hiyo Mungu akatupa kiwanja na tukaanza kujenga, na 2013 Mungu akawa ametuhamishia kwenye mji wetu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo jambo. Haikutosha, mwaka 2021 ilikuwa ni kipindi kigumu sana, tunajua, kwa ajili ya corona iliyoanza 2019 mwishoni, ikaja 2021, bado hali ilikuwa haijakaa vizuri. Nakumbuka kwamba ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu kupata kitu chochote, lakini Mungu alitufanyia muujiza kupitia madhabahu. Mungu akatubariki gari mwaka 2021.
Amen. As we remember, clap for Jesus.
Pe Yesu makofi kabisa.
Na nikirudisha nyuma kidogo kuonyesha jinsi vile roho ya umaskini ilivyokuwa imenifunga na mateso ambayo nilikuwa ninaambatana nayo. Mwaka 1994 nilipata mfadhili kwa ajili ya kwenda kusoma nje. Baada ya zile process kuanza, nakumbuka alisafiri kwenda Mangola. Akiwa anatokea Mangola walipata ajali maeneo ya Monduli. Baada ya kupata ajali alikuwa na jeraha kubwa sana la kichwani. Nilivyomwangalia ile roho ikanipiga moyo, nikapata tatizo la moyo. Moyo ukawa unanisumbua kwa kipindi kirefu sana, mpaka nilipokuja madhabahuni ndipo Mungu aliponifungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawa amenifungua na lile tatizo lililonitesa kwa muda mrefu sana. Nilikuwa sihitaji kitu cha kunisumbua kwa sababu kikinisumbua moyo ulikuwa unagonga sana. Kwa hiyo tangia nije kwenye hii madhabahu Mungu amenifungua, kile kifungo cha umaskini kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nakumbuka kuna kipindi 2022 nilikushuhudia hapa ya kwamba nilifungwa hata passport sikuweza kupata. Lakini mwaka 2022 Mungu alinifungua kwenye hii madhabahu nikapata passport. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kupata ile passport, Mungu akaja akanipa jambo jingine. Mwezi huu wa kwanza tarehe 7 Mungu alinipa kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Amen.
Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Pe Yesu makofi kabisa.
Amen.
Clap for Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Christopher Moses Msaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wangu, nimesimama mbele yenu, nilikuwa nasumbuliwa na sukari tangu 2015. Nilikutana na hali ya sukari, ni hali ya mauti ambayo nilipambana nayo, haikuwezekana. Niliendelea kumwamini Mungu na kumwomba Mungu. Ilitokea siku moja nikiwa nasumbuliwa na sukari, hata mgongo ulikuwa unaniuma, ninakuwa na udhaifu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku moja nikasikia nenda vuka Yordani, nikasikia sauti. Nilipoangalia, nenda vuka Yordani. Sasa huyu mtumishi kwa tunamsikia Elibariki Sumbe. Nikasema nenda vuka Yordani, si hapa kwa Sumbe? Asi mimi sikupoteza muda, nikachukua hatua nikaja hapa. Nilipofika hapa nikakutana na neno la wakati, mtumishi wa Mungu akifundisha hapa. Anasema Eliya na Elisha walivuka pale Yordani alipokuwa anavuka. Akasema huwezi kuvuka, ni lazima awepo mtu mkubwa ambaye anakutangulia mbele yako ndio uvuke. Anasema hata Yusufu alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ameishia tu magerezani. Lakini ili afunguliwe, alifunguliwa na mfalme kutoka gerezani. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Basi niliendelea kwa namna hiyo kumsikiliza mtumishi wa Mungu, nikaendelea kuwepo hapa. Nilikuja hapa 2022 mwezi wa 6. Kwa hiyo nilipokuwa nimesikiliza, nikafuatia kumsikiliza mtumishi wa Mungu, nikafuatia kuwepo hapa. Kwa leo hii ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Vuka Yordani.
na mtumishi wake Elibariki Sumbe. Kwa kweli mimi ni mzima, sina udhaifu wa aina yoyote, ninaendelea vizuri.
Amen. Glory to God.
Kwa hiyo ushuhuda wangu mpaka sasa hivi mimi ni mzima, Mungu ameniponya, sina udhaifu wa aina yoyote, na mimi ni mwanavuka Yordani, ninaendelea kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abigail Mchovu, natoka Kisongo. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kiuno miaka 8, na ibada ya Jumapili nilifunguliwa. Mungu alinitendea.
Amen. Miss Abigail from Kisongo, she's here to give glory to God. God have healed her from a waist pain. She was healed on last Sunday. We give glory to God.
Miaka 8 kiuno kinakusumbua.
Kilikuwa kinanisumbua, yani nikisimama kwa muda kama dakika 10. Hata nilivyokuja hapa mbele nilikuwa nakaa chini nachuchumaa, yani nasikia maumivu makali hapa kwenye kiuno,
Kwa hiyo sasa lakini sasa kimeshaondoka na sasa ni mzima.
na ni mzima. Nashukuru Mungu amenitendea.
Mpe Yesu makofi, asante.
Clap for Jesus. Thank you.
Mungu akubariki sana.
Naitwa Dominic Malahio kutoka Korogwe, Tanga.
Ndio.
Mimi nilikuwa mwalimu lakini mfanya biashara.
Sawa sawa.
Mambo yangu yalikuwa yakienda vizuri kabisa. Kwa mara ya mwisho akaunti yangu ilikuwa inasoma milioni 117 kwenye akaunti yangu.
Kwenye akaunti yako. Amen.
Nilikuwa nalima na michungwa eka 10, nina ng'ombe wa maziwa, nina mbuzi 35 na ng'ombe wa kienyeji 35.
Wow.
Sasa siku ya kustaafu kazi yangu ya ualimu, tayari mali zangu ninazo. Lakini siku ile ya kutaka kufanya sherehe, alikuja mnyama kobe pale mahali nilipo. Picha yake hiyo
Alikuja wakati unafanya sherehe ya nini?
ya kuagwa, ya kustaafu, kobe huyo hapa.
Ya kustaafu kwako.
Akaja kobe pale, kobe huyo hapa.
Kobe. Namuona ndio kweli.
Nikapiga picha, nikasema kobe nenda zako. Basi baada ya kobe kuja huyu, mambo yakaanza kuchafuka. Maelewano nyumbani hakuna, tabu tabu tu. Ulizuka moto kichaa kutoka porini, minazi yote ikateketea.
Minazi yote kateketea.
Yote yote yote, hasara kubwa kabisa. Basi tumekaa, nyuki, kulikuwa na nyuki kwenye mti pale chini ng'ombe walipo juu kabisa.
Ndio.
Mtoto alichukua manati wa jirani akapiga wale nyuki wakashuka chini. Mbuzi wote 35 na ng'ombe waling'atwa wakaisha, wakafa wote. Na yule mchungaji wangu anayechunga ng'ombe kichaa kilimpanda, tumeripoti polisi, mpaka leo hajaonekana alipo.
Mungu wangu. Umesikia hiyo kitu? Mambo ya ajabu.
Sasa baada ya kuona biashara inaharibika, nikaona na hela kule benki zimeisha, hii gari niuze. Gari ni hii hapa.
Kwa hiyo ulikuwa na gari yako
Hii hapa gari Isuzu Kenta.
Suzuki Kenta. Shika namna hii wataona tu.
Nikasema hii niuze ili kusudi nipate kuanza kujipanga upya. Nikapata mnunuzi wa gari kule Dar es Salaam. Akasema njoo. Lakini kabla ya kuuza hii gari, wakati nafanya biashara hii gari, biashara ni ushindani, nilikuwa sipati mizigo. Nikauliza wenzangu, kwa nini mnapata biashara? Wakasema kuna mganga wa kienyeji anayetoa dawa, nenda na gari yako.
Haya.
Nikaenda na gari vizuri kabisa, nafika kwa mganga, nikachinja mbuzi, akachinjwa mbuzi pale, nikapakwa damu na mbuzi akapakwa damu.
Kwa mganga.
Lakini baadaye biashara nayo hii ikafa kabisa.
Oh.
Nikasema gari sasa niuze. Nikaenda vizuri kwa mnunuzi na shahidi wangu. Tumefika kwenye ofisi ya mawakili niuze gari. Wakasema hizi pesa kuzikupa mkononi hivi zitaibiwa hizi, tuachie namba yako ya akaunti. Kesho asubuhi ukija hapa ofisini tutakabidhiana hati zote na pesa zako tutakuwa tumeshaingia. Asubuhi nimefika pale kwenye ofisi, hakuna mtu wala nini, nimekuta kufuli mlangoni. Watu wakaniambia kufuli mlangoni.
Ukamkuta
Watu wanasema
mahali ambapo ulikuwa mnaenda kuandikishana gari.
tuandikishana gari, imeacha gari, imeacha kadi.
Hao watu hawaoni na gari huoni.
Sio ni gari wala mtu yoyote. Sasa wale majirani nauliza, wanasema mzee, tulipokuona jana tumekusikitia, hii ni ofisi ya upigaji tu. Nikarudi wilayani kwetu nikaripoti polisi. Baada ya miezi mitatu gari ikakamatwa. Lakini yule aliyenunua ile gari yangu ana pesa kuliko mimi. Askari akaniuliza, una hela ya kesi? Nikamwambia nitaipata wapi hela ya kesi? Akasema basi tunamkabidhi mwenzako gari, mpaka leo anayo. Nimeripoti ofisi ya mkuu wa mkoa, nikaambiwa andika kwa RPC, kaandika TAKUKURU nimeandika, Mpaka leo ni mwaka wa tatu, hakuna chochote, gari imekwenda, nimebakia maskini wa kutupa. Sasa basi, madeni nakopa ili kuendesha kesi hii, madeni makubwa. Nyumbani sasa hapakaliki, nikahama nikaenda Korogwe. Nimefika Korogwe kule nikashikwa na ugonjwa mkubwa. Ugonjwa unataka pesa. Wameniuguza kwa kienyeji, hospitali wameshindwa. Na ugonjwa hauonekani ni ugonjwa gani. Sasa siku moja nimelala kwenye kochi, asubuhi wananitoa kwenye kochi na TV iko karibu. Ghafla kwenye Channel 10 nafungua, nikakuona baba kama ulivyo. Ukawa unaombea ukasema yeyote anayeumwa anyoshe mkono aguse skrini yake atapona. Nikasema hapa nitapona. Nikamsha mkono wa kulia nikagusa. Nilisikia shoti kubwa, shoti ya barafu kubwa. Nikasema bila shaka ndio kufa huku, nimekufa. Pengine kufa kuko hivi. Nikaamka nikakaa. Nikinyosha mkono hivi haumi. Nikinyosha huu haumi. Nikiamsha mguu haumi. Nikaamka. Nikaruka ruka peke yangu pale, na naona mambo sasa jasho inatoka. Nikachukua maji nikaenda kuoga. Mama hayupo. Anarudi anaita wajukuu. Nyi wajukuu, babu yenu kaenda wapi? Mmembeba mpeleka wapi? Ambaye babu kaenda oga maji. Kaenda oga maji? Ni ajabu na kweli. Natoka pale ni mzima wa afya. Ni hakika wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Basi nikaweka nadhiri kwamba lazima nifike nikavuke Jordan. Lakini sasa namna ya kuja huku nauli ni kubwa, nitafanyaje? Ngoja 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 ngoja. Nikajua na kitu kingine kipya. Nanuka harufu ya mbwa dume. Mbwa ananuka vibaya kweli kweli.
Ukawa umepata harufu ya kunuka.
Ya kunuka mbwa dume. Yaani huwezi kukaa na mtu chumbani pale hapakaliki. Mama akaniambia, bwana nakuomba unisamehe, utalala chumba cha uani. Basi nikahamia chumba cha uani nikalala kule. Siku na kuna skrini nyingine kule. Sasa kule Tanga huonekani kila siku. Siku hiyo kwa bahati na kuona tena baba, nikaigusa skrini ile na mkono ndam. Cha kwanza wale walio tena ilikuwa siku ya Jumamosi wako nyumbani, hata walioenda kazini. Walio kule ndani wamekimbia, perfume inayonukia haipo duniani. Wanakuja chumbani kule niliko na basi kumbe hata huku nako ipo. Umeipata wapi? Nikamwambia nimeletewa na Askofu Sumbe. Baada sasa ya kunuka kumeacha, najiandaa kuja huko. Sasa pepo linalonijia linaniambia madeni hayo unayodaiwa ni makubwa, jiue. Nikasema basi. Nikaenda mto Mkomazi, mto mkubwa una mamba wakali kweli. Ukirusha jiwe tu mamba ameshatokea.
Una mamba wengi
Mamba wengi. Nikatengeneza mahali pangu. Mawazo akaniambia rudi kwanza nyumbani uje kesho. Kesho yake nikaja pale. Nikakita mti ili ishati nikalivua nikaliweka pale juu ili nikiliwa basi wasitafute, wasihangaike kutafuta nipate kwa urahisi. Basi nikasema lakini nimuombe Mungu. Mwenyezi Mungu uliniumba kama chombo cha heshima, lakini nitaondoka duniani humu kwa aibu sana. Kila atakayeona mifupa yangu ataniona mimi ni mjinga sana, lakini hata sasa naamini unaweza kutenda. Jamani, nataka niwaambieni kitu. Alishuka mtu na vazi nyeupe akaniambia mimi ni Gabrieli.
Hallelujah.
Akaniambia tazama mbele ya mto. Ule mto na maji ni mengi sana. Katikati ya ule mto nakuona baba umesimama, umeamsha mkono wa kulia juu
kwenye mto.
kwenye mto. Akanambia kupitia mkono wa Mungu alikuponya mara ngapi? Nikamwambia ameniponya mara mbili. Amenikuponya homa, ameniponya kunuka. Akaniuliza swali, ni nani aliyekuambia mkono wa Mungu umepungua urefu? Nikamwambia malaika, natamani kwenda huko lakini nauli sina. Akanambia kwa mkono wa Mungu kabla ya wiki haijaisha utakanyaga vuka Yordan.
Uliwahi kufika hapa?
Sijawahi kufika hata siku moja
Kwa hiyo mimi uliniona tu na kanisa uliniona kwenye kipindi cha TV.
kwenye kipindi cha TV. Akamalizia akanambia nenda huko, mkono wangu utauona.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu.
Father, I give you thanks for this man before us.
Mimi sikumfahamu wala ya kunifahamu, lakini wewe ulimfahamu yeye
We don't know one another, we never met, but you knew him
kama ambavyo unatufahamu sisi.
as how you know us.
Bwana, naomba ujitukuze
I'm asking you to glorify your name.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus, the living God, I refuse all the misfortune.
Nakataa kila mikosi, nakataa kila laana, nakataa uchawi, nakataa uganga kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
I refuse all the curses. I refuse witchcraft. I refuse witch doctors by the power of the name of Jesus.
Na uweza wako mkuu mfunike mtoto wako, na neema yako imfunike.
Let his power, your might power, cover your child. And your grace cover your child.
Natamka kibali kwake na kwa wote ambao pia walionewa,
I declare favor upon him. And all the people that are being oppressed, I declare favor upon them.
natamka kibali kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na kuna mtu ambaye amefungwa na roho ya maskini,
There is a person that is enchained by spirit of poverty.
bado Mungu anazungumza na mimi juu ya huo mguu.
Still God is talking to me about that leg.
Mguu umefungwa na roho ya maskini,
A leg is being chained by the spirit of poverty.
wameweka alama hapa.
They put the mark on his joint.
Na kutenga na roho iliyokunyang'anya uchumi.
I am talking to you that they took your finances away from you.
Nasema nakutenga na roho iliyokunyang'anya uchumi.
I am disconnecting you from the spirit that took your finances away from you.
Come on!
Talker.
Naongelea juu ya uchumi.
I am talking about economy, finances.
Mwanadamu yoyote akiharibiwa uchumi wake, heshima yake inaondoka, anaonekana fukara, anaonekana hana heshima, anaonekana kama hana akili nzuri.
I am
Nasema Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Nasema roho ya ufukara, roho ya kukuondolea uchumi, roho ya kukuaibisha, from now, from now,
every spirit that take your finances, talker.
come out. Naongelea juu ya uchumi.
I am talking about economy.
Watoto wako wanaonekana hawana heshima kwa sababu wewe uchumi wako umeharibika.
Your children will be oppressed because your finances is destroyed.
Kwa jina la Yesu Kristo, awaye yote aliyochukuliwa kama msukule, aliyowekwa kwenye nyumba za kichawi, aliyofichwa kwenye magereza ya kichawi,
In the name of Jesus Christ. Any person that is taken as a ghost, that is kept by house of witchcraft, taken by the prison of witchcraft, taken in the tunnels.
aliyowekwa kwenye mapango, nasema wakati huu malaika wameshuka kupigana juu ya uchumi wako.
I am talking it right now. The angels of the sand to fight against your finances.
Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire in the mighty name of Jesus.
I say moto. I say moto. I say moto. Moto. Kwa jina kuu la Yesu.
Ndio maana Afrika wameonekana kama ni mabara ya umaskini, hata kama wana Mungu mkuu sana, wanaonekana ni maskini.
Especially the continent of Africa. It has been taken that continent of poor people. And they've been seen as a poor people.
Nasema hivi, imefika saa umaskini Mungu anauondoa, maana yeye amekuja kwa ajili ya kuondoa aibu za wanadamu.
Now I say the time of arrived. The poverty God is taking it away. Because he came to take the shame of a mankind.
Ndio maana Afrika ina kila aina ya madini ambayo yamejenga Ulaya, ambayo yamejenga kila mahali, lakini wao ni maskini.
That's why Africa, it have all sorts of minerals that have been taken to Europe, that have been built all over, but they remain poor.
Nasema miungu ya kigeni, nasema mizimu ya kigeni, mizimu ya kigeni iliyoiba uchumi wako, iliyoiba mali yako.
I say the God of the idol of European that is that took our poverty,
Nasema na mizimu ya kigeni iliyokamata continental Africa,
that captured the continent of Africa
kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia fire kwenye anga la Tanzania, kwenye anga la Afrika, kwenye anga la Afrika.
by the authority of the name of Jesus. I release moto in the express of Tanzania, express of Africa, the express of Africa, fire consume, that consume idols, consume poverty.
Moto teketeza unaoteketeza mizimu, unaoteketeza umaskini. Come out.
Toka.
Walikufunga siri zao zisijulikane.
They
Bwana amenipa mamlaka kwenye madhabahu hii. Unafunguliwa na unakwenda kuwa milionea na utaishi miaka mitimilifu. Utaishi miaka mitimilifu. I tell you, utaishi miaka mitimilifu kwa jina la Yesu.
change.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.